Karibu Tuzo Online.
Mechi ya kitaifa hii.
Ya kwao ya kwetu.
Wewe mechi ya kwao, mechi ya kwetu, mnafiki. Anajisahau hata kuongea. Umemwona?
Yanga.
Umemwona? Umemwona? Nakwambia mnafiki. Mnafiki njia yake fupi.
Si mechi ya kwao mashabiki. Ngoja.
Umeamini?
Ngoja. Miraji. Miraji. Hii mechi Ngoja basi, ngoja basi.
Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki.
Ngoma unanishambulia.
Nasikiliza, na ukifuta kuanzia leo usije kufanya interview na mimi.
Ngoja basi Miraji, ngoja, ngoja.
Umeona kavaa kapelo karudi kwenye uhalisia wake. Umeona kavaa kapelo karudi kwenye uhalisia wake. Huu ndio uhalisia wa Dossa.
Ngoja basi.
Si umeelewa?
Bwana vipo?
Dossa kavaa kapelo, umeona? Anaambia kina Jogodi Yanga, kina mwalimu nendeni. Yeye sio.
Bwana bunga, bunga, bunga. Bwana tunashukuru Tuzo.
Anaongea nini?
Wewe mzee unanichanganya bwana.
Hapa Posta tumekuja kuzungumza kandanda leo. Nipo na Miraji mara moja pamoja na Dossa. Bwana Miraji, mambo vipi?
Awe, alhamdulillah, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nipo poa.
Kwema kabisa.
Na familia yangu alhamdulillah. Na nimekuja kijiweni kwangu hapa alhamdulillah pia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza afya njema. Kwa hiyo alhamdulillah namshukuru Mungu.
Dossa, uko vizuri?
Mungu mwema.
Uko vizuri kabisa.
Mungu mwema, nimeamka poa. Tupo bure, tutajazana Benjamin Mkapa.
Bwana Dossa anakuambia wako bure watajazana Benjamin Mkapa. Miraji.
Oya we.
Young African wameweka mchezo bure. Kwa timu kama ya Yanga kuweka mchezo wa kufuzu makundi ni sahihi kuweka bure kwako wewe?
Ni maisha yao. Maisha ni kuchagua, maisha ni nafsi. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa sababu mshabiki mwenye gharama ni rahisi kwenda kuchangia kwenye uwekezaji walioweka, kwa sababu yeye kashazoea kama hiki kitu kinahitaji gharama. Sijui unanielewa? Ndio maana wanakuja. Sasa wewe kama Free Mandela unaweza ukabeti jelo wewe. Unaweza ukabeti buku wewe. Na kitu kikubwa mimi nachosikitika kwa mara ya kwanza kumwona Makawila na Dossa wanaleta unafiki.
Ndugu yako
Huyu hapa Dossa moyo wake unamuuma vibaya mno. Dossa inakuwaje?
Dossa inakuwaje?
Kwa nini unaleta unafiki? Watu wanakutegemea Dossa. Mimi siwezi kwenda kuongelea kwenye misingi yao, lakini mimi naongelea misingi yangu na viongozi wangu. Shasoma hao wawekezaji wanapenda mshabiki mwenye gharama. Si ushapenda kitonga una gharama? Weche unaweza kununua jezi? Unaweza kubeti? Yule naye anahitaji faida. Dossa naye anaenda kuleta unafiki na muuliza nyuma ya pazia na kwambia hii ni oda. Dossa, watu wanakutegemea unaleta unafiki. Mpira mchezo wa wazi. Alafu jana anavyoongea kwenye ile interview, uso wake tu wenyewe unamuumbua.
Anapata aibu.
Uso wake unamuumbua, anapata aibu. Yule Makawila machozi anataka kutoka, lakini anashindwa kuongea.
Anajulikana kama
Wamekaa sehemu mbaya. Baba, ukikaa nao nje ya kamera wanaongea mpaka wanalia. Wanakwambia mara moja tupo uchi, hatuna nguo ya kutustiri. Dossa, eti Dossa eti leo naye kakubali Free Mandela. Muulize ataenda aendi.
Eti Dossa unaulizwa huko na Miraji.
Mimi uwanjani nitakwenda.
Sawa, hebu nirudishie mic. Uwanjani atakwenda. Wenzake wamechagua maji na juisi, yeye kachagua nini nacho kiwe bure? Kiacha tiketi.
Swala la maji nimeliomba mimi.
Hajaanza yeye. Hajaanza yeye, kafanya jana. Hilo hajaanza yeye.
Ndio.
Swala la maji, chakula, mona na soda, kuna wenzake washaanza. Muulize Dossa yeye anataka nini kingine kiwe bure. Wenzake washawahi.
Dossa umesikia swali?
Mimi nitawaomba amani iwe bure. Amani tu iwe bure. Unajua Miraji?
Aombe jezi tu.
Sikiliza.
Omba jezi.
Miraji, Tumefika kwenye eneo la bure kwa sababu yetu mashabiki wenyewe. Tumefika kwenye eneo la bure kwa sababu ya changamoto ya mwalimu tuliyopitia. Mimi niwaambie viongozi, neno bure sisi kama Yanga wenye mapenzi na timu yetu linatuumiza. Lakini tutafanyaje? Tupo kwenye kipindi kigumu. Tunahitaji kuvuka hatua ya makundi. Hatua ya makundi inahitaji umoja. Kama kufa tufe pamoja. Kama kushangilia tushangilie pamoja. Lakini mambo ya bure
Hebu kidogo jaribu kidogo, unaweza uso ukachachamka. Stua kidogo. Stua kidogo, unaweza ukarudi, anaweza kidogo akarudi kwenye utimamu wake. Sio yule Dossa anayejua mimi. Hapo kidogo ndimu inaweza kumrudisha kwenye utimamu wake.
ndo tunaposema
Ndio.
bure limesababishwa na sisi wenyewe. Sababu mimi nishawahi kusema mara kwa mara, na mara mwisho nimezungumza na Bipo na huyu Tuzo nikasema kama sisi tukijaza uwanja mimi nitahama. Nilikuwa nina maana. Na maana yangu nitaka kuwachagiza wana Yanga na wao wawe kama wale wengine.
Si useme Simba.
Siwezi nikataja Simba kama wengine.
Leo huwezi kutaja Simba. Kweli oda kali. Baba hiyo oda kama kai kwa bunduki.
Kashavutwa.
Mama yangu. Bwana, hii timu haipendi kusemwa hii. Yaani Dossa sehemu ya ukweli unaikuwa bunduki ndugu. Yaani leo anashindwa kutaja Simba. Huyu alisema hivi, huyu hapa ukitaka kuamini mnafiki.
Mkumbushe.
Kipindi ambacho anawasisitiza Yanga kwenda viwanjani, alienda kuwagusia kwenye pesa.
Ndio.
Na akasemaje? Sisi kwenye supu ya bure tunajaa mpaka watu 80,000 pale.
Ndio.
Lakini kwenye kiingilio hakusema huyu. Leo hii anajifanya nini? Mnafiki.
Kasahau nimesema kuingia uwanjani ndo changamoto.
Shamba huyu. Alisema kuenda viwanjani kwa viingilio kwa supu tunajazana mpaka watu 80,000. Hakuongea huyu.
Mimi nilizungumza vizuri nikamwambia hivi, swala la kujaza uwanja Simba namba 1 nimesema.
Huyu mnafiki.
Ndio.
Lakini sisi,
Wewe hapo hauna cha kuongea. Wewe huyu hapa anatakiwa ongee leo huyu.
mimi sina cha kuongea.
Ndio.
Huyu leo anatakiwa ongee, mimi ningemuelewa kidogo.
Ndio.
Azungumzie dakika 90. Mimi nitaungana naye.
Okay.
Kwa Mkapa Yanga kupata matokeo nitaungana.
Hatuna wasiwasi na hilo Miraji.
Lakini kwa swala la mashabiki leo kusisitiza twende uwanjani. Akati alisema sisi tunaenda viwanjani kwa supu za bure kiingilio, leo anatetea bure huyu.
Miraji, swala la sisi la dakika 90 hatuna wasiwasi nalo.
Ndio.
Hata mimi sina wasiwasi nao.
Sio maneno la vizuri. Sisi kama tuliweza kumfunga yule goli 5, huyu Silva nani?
No, kwa sababu bure lakini bado watu wanasuasua.
Hilo ndo, hiko ndo kilio changu.
Kakataza sitaja hata Simba.
Kaambiwa sitaje Simba.
Wewe anajifanya mmediali. Eti anaogopa kutaja huyu mshamba huyu.
Sasa hapo nimesemaje?
Mshamba kweli rafiki yangu.
Mimi nimesema
Alafu mimi nashangaa rafiki yangu, mimi sijai kumwona Mdigo mshamba, kumbe huyu ndo wa kwanza mshamba huyu.
Bwana Dossa unaozungumza anatoka moyoni.
mimi naendelea kuambia mashabiki wa Yanga.
Wewe karibuni wengi Wadigo wajanja, wao sinamwona Makwinyo.
Ngoja basi Miraji. Miraji, mimi chuma wewe. Tanga natoka Mwakinyo na kuja mimi. Muulize Mwakinyo mimi ananielewa vizuri.
Shatoka wewe. Wewe upandi bote ya Makwinyo wewe.
Nani kakwambia?
Makwinyo afikiri mshamba kama huyu?
Nani kakwambia?
Makwinyo mshamba kuongea kama huyu wewe. We mshamba, we mnafiki, Makwinyo abadilishi maneno wewe.
Miraji, sikiliza. Tanga. Kwa mimi nimebadilisha maneno.
Sasa.
Kuambia mashabiki wa Yanga wanasuasua kwenda uwanjani. Kubadilisha.
Makwinyo habadilishi maneno.
Ndio.
Umeona?
Lakini Dossa akabadilika.
Akisimama hivi Makwinyo anaamini maneno yake. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kama nyeusi nyeusi. Umeona nyeupe nyeupe anasimama.
Ndio.
Huyu.
Washamtoa kwenye reli.
Mimi nashangaa sijui Mdigo gani huyu.
Mtu anaazini msikitini, mtu wa kwanza kwa mshahara, lakini kwenye swala mtu wa mwisho. Huyu ni mnafiki.
Leo.
Yaani achana nao.
Bwana anakuita mnafiki.
Achana nao.
Umeama kwenye reli.
Mimi siwezi nikama kwenye ukweli.
Na mwingine ipo Mwembe Yanga pale. Mwingine ipo Mwembe Yanga. Mwingine ipo Mwembe Yanga aelewi sasa hivi akae wapi. Sio mambo na nani, kwa sababu inaonekana mtu aliambiwa mkubwa. Hiyo oda aliyopewa. Yaani alafu kila nikimwambia nani anaambia oda mzito, hataki kunitajia. Sasa najua nitalopoka. Hawataki. Kila nikimshawishi Makawila nani hataki kusema.
Wewe mwangalie, kavua mpaka kapelo. Anasema mpaka kapelo. Akitaka kupiga gaga mawe anashusha hivi. Mwangalie leo. Mwangalie leo. Yaani kama mnafiki au mchawi anaua. Alafu anaenda msibani ndo wa kwanza analia. Marehemu tulimpenda sana. Mshamba huyu. Ana lolote.
Bwana Miraji,
Ndio.
Nini?
bado tuna changamoto ya mashabiki. Ikiwezekana tunawaalika
Nani?
muje muangalie tunapofuzu hatua ya makundi.
Sisi.
Kwa watu wa mpira, mimi najua wewe mtu wa mpira.
Kwa nini usije? Kwa nini usije?
Mimi.
Hey, mimi najua wewe ni mtu wa mpira, huwezi kuacha kuja.
Usije kwa nini? Kuangalia.
Sisi.
Hey, wewe sio sisi, wewe.
Kiingilio ingekuwa na hela ninge.
Ah, una mambo yako mwanangu wewe.
Kwani mimi mechi za Yanga siendagi? Nikuulize wewe.
Ndio maana nikasema hivi tunakukaribisha, shida iko wapi?
Nakuuliza wewe. Yanga na Mazembe nilikuwepo uwanjani, nimekaa pale VIPB.
Ndio.
Sijui unanielewa. Yanga na nani?
Na Mazembe.
Na Mazembe nilikaa VIPB. Yanga na Fuzu na Belouizdad nimekaa VIPB.
Ndio.
Lakini bure mimi siwezi kwenda, wala nisiwe mnafiki.
Okay.
Usijui unanielewa? Nitakuwepo nyumbani na familia yangu, nitaangalia kwenye TV.
Ndio.
Sijui unanielewa? Yaani ile mechi mimi nilitamani niende. Lakini nilivyosikia bure, Dosa atanisamee, nitaangalia Azam TV.
Utaangalia?
Azam TV.
Mbona umemsikia Miraji?
Miraji mimi namwambia atavunja ukaribu, atavunja ushikaji kama asipofika uwanjani. Mechi ni ya Watanzania, mechi ya Jumamosi.
Ipi? Ile Taifa Stars ile.
Nisikilize basi, Taifa Stars muhimili wake mkubwa.
Taifa Stars.
Miraji, mbona kama unajitoa ufahamu?
Ile Taifa Stars.
Hiyo Taifa Stars unahitaji muhimili wake mkubwa ni sisi, sio Taifa Stars, sio Taifa Stars,
Ile Taifa Stars. Mimi nimeuliza swali moja, ile Taifa Stars. Ile Taifa Stars.
sio Taifa Stars.
Sio Taifa Stars, si ndio?
Ndio
Ile ni nini?
ile ni Yanga.
Sasa unajua kwa nini Taifa Stars mechi na Morocco mimi nilienda uwanjani?
Ndio.
Unakumbuka mara kwanza walianza kutaja viingilio? Mimi nilikata tiketi yangu.
Ndio.
Mimi sikufichi mwanangu. Isiwe Yanga isiwe Taifa Stars. Mimi kitu chochote kinachoitwa bure kwenye mchezo wa mpira. Alafu hiyo timu yani hiyo mechi labda nina nasaba nayo, naitaka sana kuiona live. Mimi nikisikia bure siendi. Wala nisiwe mnafiki kama Dossa.
Mimi sio mnafiki Miraji.
Angalia uso.
Mpaka leo hii hapa Kapelo.
Anavua sasa hivi.
Haya.
Hawezi.
Kapelo hii hapa inakaa.
Hawezi.
Hii hapa Kapelo. Ipo. Kapelo hii hapa.
Angalia kwenye kamera.
Ah, naangalia kwenye kamera.
Kaka.
Naangalia kwenye kamera.
Ndugu yako Asadi Makunyo kwa kusikia.
Tuzo, weka kamera vizuri. Brother, ukifika Tanga jina la kwanza kusikika ni Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Jina la pili linakuja Mwamba Dossa Traore.
Haya.
Trust mimi.
Traore huwezi ukapotea jina hilo kwanza leo usijite wewe.
Sikiliza wewe Miraji, hili jina kubwa.
Shamba wewe. Wewe hilo jina Traore mimi si ndo nimempa huyu.
Ndio.
Kipindi anaenda Zanzibar na mimi mwenyewe ndo namvua hilo Traore.
Una uwezo ukanivua kwa sababu
Ibrahim Traore sio mnafiki wewe. Wewe mwamba unafikiri mnafiki yule? Yule kajitolea kufa kwa raia wa Ivory Coast. Anakwambia mtoto anakufa kwa mamilioni ya watu, wa shujaa. Hawezi kubadilisha kauli zake. Yule kaongea speech mbele ya Putin. Kaongea speech mbele sijui ya Trump. Yule mwanamume anasimama afu kala combat anakwambia mimi sina furaha kuvaa suti. Na vaa suti mimi nina furaha gani? Ibrahim Traore kuanzia leo huyu nimsikie anajiita Traore au nimsikie mtoto anamuita Traore? Traore sio mnafiki. Traore hawezi kubadilisha maneno yake.
Miraji, swala la kifamilia lazima tulipambanie.
Ushavuliwa cheo babu.
Unamjua mzee Kisunzuki?
Hey.
Mzee Kisunzuki unamjua? Anachukua maneno hujazichekiki picha za Jackie Chan za Kichina. Mbea mbea anachukua huku ndo huyu. Huyu mzee Kisunzuki. Mimi si ndo nimempa Traore na mimi ndo nampa mzee Kisunzuki.
Bwana Miraji, bado tunaendelea kuwakumbusha mashabiki wa Yanga. Haya maneno yote tunaudhakiwa na watu wa Simba sababu ni nyie.
Ndio.
Kejeli zote zinazotolewa na watu wa Simba sababu ni mashabiki nyie wa Yanga. Tunawaomba uwanjani mje kwa wingi. Tuzo, waambie mechi ni ya kwao hii, mechi ya kitaifa hii.
Ya kwao ya kwetu. Ya kwao ya kwetu.
Wewe mechi ya kwao mechi ya kwetu, mnafiki. Anajisahau hata kuongea. Umemwona?
Wa Yanga
Umemwona? Umemwona? Nakwambia mnafiki. Mnafiki njia yake fupi.
si mechi ya kwao mashabiki. Ngoja
Umeamini?
ngoja, Miraji. Miraji. Hii mechi Ngoja basi, ngoja basi.
Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki.
Ngoma unanishambulia.
Nasikiliza, na ukifuta kuanzia leo usije kufanya interview na mimi.
Ngoja basi Miraji, ngoja, ngoja.
Umeona kavaa kapelo karudi kwenye uhalisia wake. Umeona kavaa kapelo karudi kwenye uhalisia wake. Huu ndio uhalisia wa Dossa.
Ngoja basi.
Anawakumbusha wenye timu yao.
Nimekwambia mashabiki wa Yanga mechi yao.
Usijoelewa. Anawakumbusha na ukikata,
Brother. Usikate hii.
ukikata usije kufanya interview mimi na wewe.
Ngoja nirudie. Sawa, sawa.
Huyu ndo karudi kwenye uhalisia wake baada ya kuvaa kofia.
Ngoja basi, ngoja basi.
Amerudi kwenye uhalisia wake.
Anawakumbusha wenye timu yao. Yeye hayupo.
Mimi ni mwanachama, mimi najitoa shabiki.
Yeye hayupo. Mbona mzee anamkataa?
Mzee anamkataa.
Wewe nimekwambia sogea huko, niachie mimi. Niachie mimi hao.
Umeamini? Umeamini?
Hawa niachie mimi.
Umeamini? Mimi maana nakwambia huyu mzee Kisuzuki. Ndio maana nakwambia huyu mzee Kisuzuki umnafiki. Leo kavaa kapelo karudi kwenye uhalisia wake. Sawa, nakusikia. Waambie wenye Yanga yao. Waelezee.
Mimi nampa mkono Miraji.
Sawa.
Mimi nampa mkono Miraji.
Waambie wenye Yanga yao wafanyaje? Wenye Yanga yao wafanyaje?
Mashabiki wa Yanga waje kwa wingi. Wao ndio wenye Yanga yao.
Wenye Yanga endelea.
Mbona nimeweka vizuri? Miraji, sikiliza basi.
Usijiweke huko. Unajua watu wanakwambiaje? Watu wanakwambiaje? Mtu akilewa maneno anaongea 90% ndio ya kweli.
Ndio. Ndio.
Dossa akivaa kofia maneno anaongea 90% ndio ya kweli.
Sio kweli?
Si umeelewa?
Eh bwana vipo?
Dossa kavaa kapelo, umeona? Anaambia kina Jogodi Yanga, kina mwalimu nendeni. Yeye sio.
Eh bwana bunga, bunga, bunga. Eh bwana tunashukuru Tuzo.
Anaongea nini?
Wewe mzee unanichanganya bwana.
Kwa umerudi kwenye familia rasmi.
Nisikilize. Mimi kila siku kilio changu kwa mashabiki. Kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mashabiki tutafute njia yoyote waingie wengi. Swala la bure alimuhusu hilo. Sijui umeelewa vizuri. Angoja basi Miraji, shida yako iko wapi? Umekuwa na mic hapa dakika 20, nimekuacha.
Mpe Miraji. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. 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 Sikiliza.
Nataka nimpe. Vipo. Sana nataka nimpe.
Ndio.
Mpe. Haya nampa. Sikataka nimpe. Mwambie chukua.
Mimi sikubisha ubora wa Yanga.
Ndio.
Sijui unanielewa? Wala sikubisha mimi kwenye kufuzu Yanga. Umeona?
Ndio.
Na wala mimi sijabisha mashabiki wa Yanga, umeona, kwenye maisha yao.
Ndio.
Ushanielewa? Mimi nimeongea na viongozi wangu wa Simba. Umeona? Maisha waliotozoesha wasiyabadilishe.
Ndio.
Wewe umenielewa?
Kuelewa uko vizuri.
Umenielewa?
Ndio.
Mimi sijaongea. Mimi sijaongea kusema eti mimi inaniuma.
Na mimi vipo. Siwezi nikafurahia mashabiki waingie bure kila muda.
Ndio.
Lakini hoja yangu tunawahitaji wingi kwenye mchezo huu. Mchezo huu ni mkubwa.
Umemwona huyu? Umemwona huyu?
Ndio.
Ndio maana nakwambia huyu ni mnafiki. Huyu ndio maana nakwambia huyu ni mnafiki.
Unafiki wake uko wapi?
Huyu alishawapiga mashabiki wa Yanga swala la kwenda viwanjani. Huyu.
Mpaka leo unawapinga.
Na kwa kiingilio.
Kwa kiingilio.
Na kwa kiingilio kawapinga huyu. Leo hii anawafurahia mashabiki wa Yanga kwenda kiwanjani kwa sababu eti bure. Sasa mimi na yeye nani ni mnafiki? Mimi hao ni maisha yao.
Nipo Miraji.
Ila namshangaa huyu. Namshangaa mwenye nyumba yake yeye. Anaikosoa nyumba yake.
Ndio.
Mimi nyumba yangu mimi.
Ndio.
Nyumba yangu mimi. Naiendelea na yeye ninaendelea kuikumbusha.
Ndio.
Yaani mimi mwenyewe jinsi ninavyohitaji.
Ndio.
Nawakumbusha viongozi wangu, nyumba ya Simba sio ya bure. Umeona? Huko jirani, hayo ni maisha yao.
Ndio.
Simba na Yanga tuna tabia kuigana. Mimi sihitaji twende tukaige tabia ya kuingia bure. Unanielewa? Kwa hiyo hayo ni maisha yao. Mimi sijaumia Yanga kuingia bure.
Ndio.
Sijui unanielewa? Lakini mimi kitu ambacho mimi nachosikitika, mimi nasikiliza interview za Dossa katika mashabiki namba moja wa Dossa na Makawila mmoja hapo ni mimi.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ushasoma? Dossa akipandisha mzigo mimi nasikiliza.
Ndio.
Makawila akipandisha mzigo mimi nasikiliza. Vipo vitu ambavyo wanavyoongea point wanaojenga mpira wetu. Umeona? Ukiangalia msingi mama, umeona kwenye msingi wa mpira kwa upande wa mashabiki, msingi mama ni vitu viwili. Kwenda viwanjani kwa gharama na kununua jezi. Duniani kote Madrid wanalingia iko, Manchester wanalingia iko, Arsenal wanalingia iko. Umeona? Hivyo wanavyofikiri njia ambayo anaopita Manchester United, njia anayopita Arsenal, si ndio? Kama ingekuwa hapo Tanzania nani angeenda kununua jezi na kwenda uwanjani? Nikuulize wewe.
Zani.
Eh? Timu kila mwaka inafanya vibaya, inaanza vizuri inafanya vibaya. Nani angenunua jezi? Nani angeenda viwanjani? Lakini kutokana na misingi waliozoeshwa toka Arsenal inaanzishwa, utanunua jezi kwa kipato chako, utaenda uwanjani kwa kipato chako. Wanatoa maoni kuhusu timu yao, lakini hayo maoni yao hayawezi kwenda bila kuchangia vile vitu. Wao wanatoa maoni timu mbovu, si ndio? Unahitaji mchezaji mzuri, hela tunapata wapi kama uendi uwanjani au ununui jezi? Unanielewa? Kwa hiyo mimi sipo kwenye maisha yao.
Ndio.
Wao kama Free Mandela maisha yao. Lakini hapa mimi najibu hoja ya Dossa kwa unafiki na naendelea kuwakumbusha viongozi wangu mimi.
Ndio.
Hakuna maisha ya bure Msimbazi. Basi kwani mimi nimesema Yanga kwa nini anaenda bure? Wanaiharibu Yanga. Mimi nimeongea hivyo. Sasa kipi? Kipi mzee wangu?
Lakini umewashangaa.
Eh?
Lakini umewashangaa.
Siwezi kushangaa Yanga hatua ya pili kiingilio bure. Kama fainali kiingilio bure ndio itakuwa hatua ya pili. Ni maisha yao. Ndio maana nimeongea na viongozi wangu.
Ndio. Wasiige.
Hakuna bure. Iwe Simba inaenda kucheza ugenini no Mandela, iwe Simba inacheza nyumbani no Mandela.
Ndio.
Lipa, ingia uwanjani, nunua jezi. Na nikakutolea njia ngumu tuliopita sisi. 5-5, Yanga 5 na Mungo Suluhu na ASEC Mimosas kiingilio. Gande Malini saa 4 usiku mwezi wa Ramadhani kwa mara ya kwanza saa 4 usiku kiingilio. Unanielewa?
Wenzako wanakuambia wana matajiri.
Ndio maana nikasemaje, bora tukaiangalie Simba Sports kwa kiingilio cha 100. Kiingilio shimia.
Chamia.
Lakini kuliko kuingia free.
Ah, wanakwambia nyinyi hamna matajiri.
Tuwe na matajiri, tusiwe na matajiri.
Matajiri wenu wanasuasua.
Wewe unanielewa?
Hakuna tajiri muhindi.
Tuwe na tajiri, tusiwe na tajiri. Hakuna kuingia uwanjani bure. Viongozi wangu wasimame na hilo jambo. Hayo ni maisha yao.
Okay.
Ndio maana nikakwambia maisha kama vidole. Maisha kama vidole.
Kama vidole.
Umeona eh? Sasa unavyoona hivyo vidole na maisha hapo hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha ya Dossa hauwezi ukafananisha na maisha yangu mimi.
Ndio.
Awe na maisha mazuri, umeona, awe na maisha wastani, hayo ni maisha yake. Na mimi niwe na maisha mazuri, niwe na maisha wastani, ni maisha yangu.
Ndio.
Umeona, hata kama tunatafuta sehemu moja, lakini staili ya kuishi kila mtu na maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga ametafuta staili yao ya kuishi sawa, ila mimi naongelea na viongozi wangu, naongelea na wadhamini wangu. Kama wadhamini wanamhitaji mshabiki mwenye gharama, kwa sababu wanajua nao mahitaji yao watapata. Ndio nawakumbusha viongozi wangu. Kama hawajui viongozi wangu wasimame humo, kwa sababu wale nao binadamu. Ndio maana wameweka wanachama na mashabiki, wanapokea maoni. Pale wanapojisahau wakumbushwe. Twende tukaujaze Benjamin Mkapa siku ya Jumapili.
Ndio. Bwana Miraji anasema unaongea lakini moyo wako haupo.
Miraji kwanza anapaswa kuomba kazi.
Nikutilie.
Miraji, inawezekana kumbukumbu za maongezi yangu yamesahau.
Ndio.
Mimi nakuingizia huko.
Mimi ninachopigania ni mashabiki wa Yanga kwenda uwanjani.
Shemeji yangu, niongee kingi yako kapigwa.
Ndio maana kuna siku nikasema kama mashabiki wa Yanga wakijaza uwanja mimi nahama. Maana yake wana tabia za kusuasua kuingia wapi uwanjani.
Ah, kumbe hauna pingamizi.
Sijui maana vizuri. Swala la bure, hizo ni tamaduni au ni mambo yetu hayaache.
Ndio maana akawaachia.
Ndio maana nikasema licha ya kuwa viongozi wamenunua tiketi, wamezamini ile show, bado pia kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasuasua, hawa mimi ndo ndodili nao.
Ndio.
Sijui maana vizuri, lakini siwezi nikasema sijui bure, sio hamna.
Ndio.